Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo Jumanne Julai 24 mwaka 2018. Mtakuwa nami Margaret Chambiri kukupitisha katika magazeti yaliyotufikia asubuhi hii ili kuona yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu. Mtazamaji wa NEC TV, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo ni toleo maalum kwa Afrika Mashariki siku hii ya leo. Habari kubwa inasema mashirika yaipa serikali mabilioni, lakini pia kuna habari nyingine inasema uchumi Afrika Mashariki wafunika Afrika. Ni habari katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha washiriki wa hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja la Selander uliofanyika jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari katika gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe, hukumu bilionea Msuya, baba dada wafunguka, ni baada ya mahakama kuwahukumu washtakiwa kunyongwa hadi kufa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Magufuli afichua mbinu tatu kampuni kukwepa kodi. Ni habari katika gazeti Nipashe. Gazeti la Uhuru, Rais Magufuli atoa onyo la mwisho. Serikali yapokea gawio bilioni 717.56. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari katika gazeti hili inasema serikali yawakaribisha wawekezaji kutoka Korea, na habari ile ile ya hukumu ya waliomuua bilionea Msuya wahukumiwa kunyongwa. Ni habari katika gazeti Uhuru. Gazeti Mwananchi, Rais Magufuli aonya vigogo mashirika 48 ni wale ambao taasisi zao zimeshindwa kutoa gawio. Ashuhudia utiaji saini wa daraja jipya la Selander. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema jaji atumia dakika 60 kuwahukumu kifo watu watano kesi ya Msuya. Hii ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania, JPM afichua makampuni wanavyokwepa kodi, atoa maagizo mazito kwa TRA na Benki Kuu ili kukomesha hali hiyo. Ni habari katika gazeti la Mtanzania. Lakini kuna habari ile ile waliomuua bilionea Msuya wahukumiwa kunyongwa. Habari nyingine, madini ya Tanzanite ya kutwa kwenye unga. Ni habari katika gazeti Mtanzania. Gazeti The Citizen ni ile ile serikali yapata mgao wake kutoka katika taasisi ambazo inaubia ni mabilioni ya shilingi, lakini Rais Magufuli asema bado serikali haipati mgao sawa kutokana na taasisi zake ambayo inasema imewekeza kiasi cha bilioni 40 na kutoka katika taasisi 43 kiasi cha shilingi bilioni 736. Lakini pia kuna habari nyingine ni ile ile ya watano wahukumiwa kunyongwa, ni kutokana na mauaji ya bilionea mwaka 2013. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni habari picha hii ikimwonyesha Rais Magufuli akabidhi zawadi kwa waziri mkuu wa Korea ni mara baada ya kusaini mkataba ni ule wa ujenzi wa daraja. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni mkutano wa kikanda huu ni katika kukuza biashara katika Afrika Mashariki. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Jamhuri, Lugumi yaibuka. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kipigo cha mlemaza mwanafunzi. Ni habari katika gazeti la Jamhuri. Gazeti Daily News, habari kubwa ni ile ile ya Rais Magufuli aonyesha hasira kwa watendaji wanaosimamia taasisi za serikali ambazo zimeshindwa kutoa gawio kwa serikali. Anasema amewaambia aidha kulipa au kuondoka. Lakini pia kuna habari nyingine ni kuhusiana na baa la njaa kuelekea kuzikabili nchi za Afrika Mashariki. Ni habari nyingine ni ile ya ujenzi wa daraja Katika eneo la Salenda ambalo litagharimu bilioni 250. Ni mkataba umetiwa saini hapo jana. Lakini pia kuna habari hapa inasema Rais mstaafu Benjamin Mkapa kumwakilisha Rais Magufuli ni katika sherehe za Frelimo. Ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti The Guardian, Magufuli aonya taasisi zinazoshindwa kutoa gawio, asema tuko tayari kuzifunga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni ile ile ya watano kunyongwa hadi kufa, ni kutokana na mauaji ya mfanyabiashara bilionea huyu mwaka 2013. Lakini pia kuna habari nyingine ni kuhusiana na Vodacom yapewa nafasi zaidi katika kujitanua katika huduma zake. Lakini pia kuna habari hapa inasema ni waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amweka ndani na hatimaye kumtoa ni afisa polisi wa kike. Ni habari katika gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa haraka kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Habari kubwa kwa upande wa gazeti la Guardian inasema TFF yavitaka vilabu kuwasilisha orodha ya majina ya wachezaji waliowasajili kwa msimu wa mwaka 2018-19. Lakini pia kuna habari hapa, Tanzania kwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni kati ya China na Tanzania. Ni habari katika gazeti la The Guardian michezo. Gazeti la Daily News ni kuhusiana na uongozi Yanga huko njia panda. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kilimanjaro Queens ya rejea katika michuano hii ya CECAFA ni baada ya kuibamiza Uganda kwa mabao 4-1. Lakini pia kuna habari nyingine kwamba Tanzania vijana wa Tanzania chini ya umri wa miaka 14 kwenda Europe kwa mashindano. Ni habari katika gazeti la Daily News michezo. Gazeti la Jamhuri, klabu za jitathmini upya, zijitathmini upya. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ronaldo afuata nyayo za Ferenc. Hii ni gazeti la Jamhuri michezo. Gazeti la The Citizen kuna habari inayosema wachezaji ni viongozi wakuu Yanga wajiondoa. Yanga iko njia panda. Lakini pia kuna habari hapa inasema Tanzania, kocha wa Tanzania apongezwa ni baada ya ushindi huko Kigali, ni timu ya Kilimanjaro Queens. Gazeti Mtanzania michezo, Sanga ataja siri ya kung'oka Yanga. Idadi ya vigogo wa klabu hiyo waliobwaga manyanga sasa yafikia 7. Yanga sasa chini ya baraza la wadhamini kutokana na kutotimia akidi. Ni habari za michezo katika gazeti Mtanzania. Gazeti Mwananchi, vigogo waipa mchongo Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba kwa raha zao Uturuki. Ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru, Simba kazi moja Ulaya. Lakini kuna habari nyingine inasema Yanga Mungu ndiye anajua, timu mikononi mwa kina Mkuchika. Habari nyingine ni ile ile ya Kilimanjaro Queens inafurahisha. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti Nipashe, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema sababu Sanga kujiuzuru Yanga, wanachama walitaka kumfuata nyumbani kumtembezea. Lakini pia kuna habari nyingine, Mo Dewji aililia Yanga. Ni habari za michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti Habari Leo, Sanga akimbia vitisho Yanga. Lakini pia kuna habari ile ile ya Kilimanjaro Queens wazinduka. Ni habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa kupitisha kwa ufupi katika makala ya kuhusiana na uchaguzi. Kama ambavyo unajua, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uchaguzi mdogo katika jimbo la Buyungu, lakini pia katika kata 77. Makala iko katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Uhuru. Makala hii inasema maadili ya uchaguzi, nyenzo muhimu kwa amani, utulivu.
Habari hii kwa ufupi inasema kampeni kuelekea uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu wilayani Kakonko mkoa wa Kigoma na kata 77 zilizopo kwenye halmashauri 43 za mikoa 24 ya Tanzania bara zinaendelea baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kupuliza kipyenga wiki mbili zilizopita. Kampeni hizi zikiwa zinaendelea na kwa kuwa ni kipindi cha uchaguzi, basi ni muhimu kujikumbusha mambo ya msingi yanayopaswa kufuata wakati wa kampeni na uchaguzi wa wabunge na madiwani ambao unatarajiwa kufanyika baadaye mwezi ujao. Mtazamaji wa NEC TV, ni habari ya uchaguzi katika gazeti hili la Uhuru, na picha hapa inamuonyesha mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athmani Kihamia. Mtazamaji wa NEC TV, na hivi ndivyo ninavyohitimisha mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo. Mlikuwa nami Margaret Chambiri, nikutakie asubuhi njema.